Jina la Bwana libarikiwe, wapendo wa Mungu. Kwa kweli, acha tushukuru Mungu kwa sababu Mungu anawapenda na Mungu anatupenda sisi. Na leo hii tunataka tufundishane, maana ulimwengu unataka kusahau. Tunapotazama kwenye ubao hapa tunaona kuna maandishi na tunaona kuna mchoro, endapo kwamba sikufikia, lakini kuna mchoro. Hii mchoro ni kikombe cha ulimwengu, kikombe cha ulimwengu. Na kikombe hiki kinawekewa wale ambao wanashinda hii kikombe. Moja kwa moja tunaona kwamba kuna mashindano, na mashindano haya yanasumbua ulimwengu, yanaleta vita, yanaleta ugomvi, yanaleta malumbano, yanaleta chuki, yanaleta wivu, watu wanasambaratika. Hakika watu wanaonekana kwamba si watu ambao ni watu wa jamii kulingana na kikombe hiki. Lakini kikombe hiki hakiwezi kutusaidia kitu baada ya maisha ya baadaye. Lakini acha tuone kile ambacho Mungu anatufunulia kwa leo. Tunaposoma katika waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ile ya 4 na vesi ya 4, hapo kuna maneno mengi, lakini tunachukua neno moja, kuwa mshindi. Kuwa mshindi. Na maana ya ushindi ni nini? Ni hali ya kushinda. Yawezekana nguvu zako, uwezo wako ambao umetumia, lazima hali yako itaonesha. Pia kufanya vizuri. Ukifanya vizuri, maandalizi yako yakiwa vizuri, basi wewe utakuwa mshindi. Na tukiwa washindi tutakuwa namna gani? Tukiwa washindi tutakuwa namna gani? Biblia inasema kwamba tutarithi mazao ya Mungu. Cha pili, Mungu atakuwa wa kwako. Mungu atakuwa wa kwako. Cha tatu, tutakuwa watoto wa Mungu. Si kwamba wewe ambaye usiamini Yesu Kristo utakuwa mtoto wa Mungu. Hapana, lakini uliumbwa na Mungu. Mungu aliumba mwanamke, Mungu aliumba mwanaume, Mungu aliumba mtoto, Mungu aliumba kijana, Mungu aliumba mama au mwanamke, lakini si wote watoto wa Mungu. Na Biblia inatuambia namna gani katika Yohana sura yake ya kwanza na mstari wa 11 hadi 13. Maneno haya utayathibitisha wakati utakaposoma. Utakuwa mtoto wa Mungu ikiwa kwamba unampokea na kumwamini Bwana kuwa mwokozi wa maisha yako. Na mwisho hapo tunaona kwamba tutawekewa ahadi na kinyang'anyiro. Tunawekewa ahadi na kinyang'anyiro. Haya maandishi au haya ambayo tumezungumza utaipata katika Ufunuo sura yake 21 na mlango wa 7.